Nasema nafasi ya mwanamke katika jamii, sio jamii tu. Twende tubezi kwenye familia, twende tubezi kwenye malezi. Hivyo nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mwalimu. Mwanamke ni daktari. Mwanamke ni mlezi. Mwanamke ni mzazi. Mwanamke ni mkombozi wa kifamilia kwa jinsi gani? Mwanamke ana nafasi ya kumkomboa mtoto wake au mtu yoyote anayoishi naye, yaani anayemiliki kielimu. Na hii elimu iko mara mbili. Kuna elimu ya duniani, kuna elimu ya mbinguni. Huyo mwanamke anatakiwa ahakikishe mtoto wake anakwenda sawa kwenye aina hizo mbili. Mtoto ukimlea vizuri kwenye suala la elimu, kwanza amejikomboa yeye kama yeye. Jinsi tulivyo hapa, kuna watu wametutengeneza. Piga makofi kwa wanawake. Na mwanamke ana uwezo wa kumlea mtoto akasimama kidini, akatembea ndani ya matakwa ya Mungu. Tutapunguza wimbi la watu wengi wasiofaa. Ni sio kwamba inamaanisha watu hawafai kitabia. Sasa basi, hata Biblia inatuambia mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Kwa nini aseme kwa baba? Alafu anatuambia mwana mwenye hekima humfurahisha baba. Kwa baba anahitaji kufurahishwa na watoto, lakini ukiwa mzigo ni kwa mama. Kwa nini? Hapo ndio tunaona kwamba mama ni mlezi wa watoto. Kwa leo nitazungumzia mama ni mlezi na ana sifa ya ulezi, yaani mama anatakiwa abebe mizigo. Mnajua kubeba mizigo wa kina mama? Ficha aibu ya mtoto wako, ficha aibu ya familia, ficha siri za nyumba zako. Hiyo ndio umama.
Elezea ulaji usiofaa. Pia napenda kuongelea ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi, pia imekuwa ni changamoto. Tunashauriwa tupunguze matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi, kwa mfano hizi soda, biskuti, keki, tuvipunguze, tuweke utaratibu wa kula kila siku. Pia vyakula vyenye chumvi nyingi vimekuwa vikisababisha shinikizo kubwa la juu la damu. Kina mama, mnanielewa? Ndio. Matumizi ya chumvi unaepuka vipi? Tunashauriwa kwamba kabisa kupunguza, tunasema vile vyakula vilivyosindikwa kwa chumvi nyingi. Unakuta samaki ili waweze kukaa kwa muda mrefu wanawekewa chumvi nyingi. Kwa hiyo huwezi ukaipunguza ile chumvi wakati wa kupika. Kwa hiyo ikiwezekana vile vyakula tufanyaje? Tuvipunguze. Pia tunaweza kupunguzaje matumizi ya chumvi? Ni kwa kuto kuongeza ile chumvi ya mezani. Chakula kama hakina chumvi ya kutosha, tukomaa hivyo hivyo ili tulinde nini? Afya zetu. Ile chumvi ya kuongeza inasababisha magonjwa ya nini? Pressure. Nitaenda kugusia, nimeongelea ulaji usiofaa kwa kifupi, ndio hivyo, nitaenda kufafanua baadaye. Nataka kuongelea na mtindo bora, tunasema mitindo isiyo bora ya maisha. Mitindo hii pia imekuwa ikisababisha matatizo ya magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Mitindo hii ni ipi? Kwanza kabisa ni taratibu za kuto kufanya mazoezi. Tumesema changamoto hii imeletwa na haya maendeleo. Ndio kina mama, zamani tulikuwa tunatembea, kwa kufanya hivyo changamoto zilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi kutokana na hivi vifaa vya kuturahisishia kazi tumekuwa tukipata changamoto hiyo. Kwa mfano, tumekuwa tukitumia
Hiyo kama kuna mwanamke yeyote ambaye anajua kwamba anafanya shughuli za ujasiriamali, ana haki ya kunufaika na mkopo huu. Mkopo huu unatokana na mapato ya ndani kwa kutenga 10% kama halmashauri kupitia mapato ya ndani. Sema mapato ya ndani, nafikiri mnaelewa. Naona halmashauri wanapita kutoza taka, kutoza leseni, kutoza sijui pale bei ya mambo ya mazao, matozo mengi ambayo serikali inakusanya. Ikisha kusanya sasa 10% ambayo imekusanywa inapaswa irudi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na serikali ilifanya hivyo kwa sababu wanawake wanapokwenda kukopa katika taasisi nyingine, aidha wanakuta masharti ambayo yanahitaji dhamana au wakati mwingine riba zinakuwa juu zaidi, wamama wanashindwa kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo serikali inaanzisha kitengo hiki kuleta unafuu kwa mwanamke, lakini kuna baadhi ya mwanamke ameshindwa kunufaika na fursa hii kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo masharti ya mkopo wa halmashauri inabidi kiwe kikundi, hatutoi kwa mtu mmoja mmoja, inabidi muwe vikundi watu watano watano. Lakini sharti jingine tunapaswa tuwe na mradi wa pamoja. Tumekuwa tukitoa mikopo hii, lakini unakuta kila mtu anakimbizana na shughuli yake. Matokeo yake serikali inapotaka kuja sasa kutembea na kuona kwamba wanawake wanafanya nini na wamenufaikaje, tunajikuta kwamba kama idara tunakosa mahali pa kuwapeleka, kwa sababu huyu yuko Mrushaka ana duka, huyu yuko Nyakasana ana kioski, huyu yuko Gakorongo anauza mtumba, huyu yuko Kanyamleza sijui anapeleka dagaa.
Kwa utafiti wangu mdogo niliofanya, akina baba wanatuzuia akina mama, au wengine tunakuwa ni wahanga wa kuzuiwa na wanaume kujiendeleza kiuchumi kwa sababu tu ya wanawake wachache ambao walipewa fursa hiyo na waume zao, walivyofanikiwa kiuchumi wakahama kutoka ubavuni wakaingia kwenye kichwa cha mwanaume. Na hiyo ndiyo sababu kuu ya msingi. Kwa hiyo ni kama mfano mchache kwenye familia zetu, familia zinakataa kuwasomesha watoto wa kike eti tu mtoto wa kike wa jirani alienda kule akapata mimba. Kwa hiyo unakuta na familia nyingine anatembea huko bila kujua kila mtu ana roho yake, ana tabia yake, ana maadili yake. Kwa hiyo wito ni kwamba kwa wale wamama ambao Mungu ametusaidia na Mungu amewasaidia, hizo fursa za kujiendeleza kiuchumi wanazo, na Mungu anabariki kazi za mikono yao, wanainuka wanaenda katika viwango vingine, wasiwe chanzo na chachu kwa familia nyingine wanaume kuwazuia kufanya hizo biashara kwa kuhama nafasi ya kuwa mke wakawa wanawake. Kuna tofauti ya mke na mwanamke. Unapokuwa mke ndani ya familia, timiza majukumu yako kama mke, uendelee kuwa mtiifu. Biblia inasema utamtii mmeo. Sasa tunapokuwa tumepanda hivyo, tunahama nafasi. Unasema mimi sitoka kwenye ubavu wako, mimi ni kichwa, unataka kukaa kichwani. Sasa na hapo ndio tatizo linapoanzia, ili haya aweze kuendelea na wanatoto wetu wa kike waweze kuelimishwa na wamama waweze tuweze kutoka pale tulipo. Ni pale tu tutakapotunza nafasi zetu tunapopata fursa. Asanteni sana.
Mama ni kiongozi, mama wewe ndio mlezi wa familia. Ukisimama mama, familia inasimama. Ila ninachotaka kukumbushia, kuna swala la upendo wa kina mama. Ndio maana siku hizi watoto wetu wameharibika. Zamani wazazi wetu sisi tulikuwa tunalelewa na kila mzazi, ila siku hizi kila mtu amekuwa na mtoto wangu. Jamani wa kina mama, hebu turudi kama zamani ambavyo ulikuwa unaona mtoto wa mwenzako amefanya vibaya, unamshauri, unamlea. Zamani walezi walikuwa ni wamama wote, acha kulea mtoto wako. Tukifanya hivyo, watoto wetu tutawaokoa kwenye ukatili wa kijinsia, hawatakatiliwa watoto wetu, watoto wetu hawatapata matatizo ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo akina mama, na waomba mama wenzangu, tuwe na upendo na watoto wa wenzetu, tuwe na upendo na familia zetu pamoja na majirani zetu. Kuna mama wenzetu wanapigwa na ume zao, wanakatwa mapanga, lakini ukisikia kilio unanyamaza. Hapa kwa jirani sio kwangu. Wewe ukiona jirani yako ana shida, msaidie, mwelekeze sehemu ya kwenda ili aweze kupata msaada. Nashukuru akina mama wenzangu, upendo uendelee. Akina mama safi.
Mimi ni binti yenu, mimi ni mtoto wenu, mimi chimbuko langu ni Wambaisi. Wamama, poleni na makazi huko nyumbani, lakini niwashukuru sana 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 kwa kujitoa. Wamama wa Karagwe ni mfano. Mmenishangaza sana, lakini
Sana afisa maendeleo dada yangu kwa kuweza kuniona mimi, na imani nafanya vyema, ndio maana umeweza kuniona. Lakini naomba niwaambie, na mimi sitakuwa na uchoyo. Yale ninayoyafahamu na ambaye mhusika ni mimi, na imani nitawamegea. Wamama, mama zangu, naomba tuwaze na jambo moja kwanza la ukatili. Kina mama, sisi kina mama majumbani ndo kila kitu. Mama ndo nguzo ya familia. Mama, ukitaka mtoto wako aharibike ataharibika, ukitaka aumbukewe ataumbukewa. Sawa, ingawaje mengine yanatokea kwa bahati mbaya, lakini naomba na sisi tuweke juhudi. Na wasihi sana kina mama, tuna hali ngumu, tuna hali nzuri. Pesa siyo inayolea mtoto. Unaweza ukawa na pesa lakini huna muda wa kuangalia mtoto wako. Kwa hiyo na imani, mama bora ni yule anayempa malezi bora mtoto wake. Kwa hiyo kina mama, naomba tujitahidi sana tuwe na watoto wetu, hata kama tuna majukumu ni mengi, lakini tutenge muda wa kuangalia watoto wetu, kukaa kuongea na watoto wetu na kufuatilia mtoto yuko wapi. Wamama tumekuwa na kasumba ya kuacha watoto wanazurura ovyo. Unakuta mtoto nyumbani hayupo, ameenda sijui kucheza, lakini mama hujui ameenda kucheza wapi. Unasema kaenda kwa jirani, kumbe na kwa jirani hayupo. Kwa hiyo wamama, naomba tuwe bize na watoto wenu. Hizi ndio nyakati tulizonazo, tunaambiwa hata kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo na sisi tujitahidi sana. Hali ni mbaya, lakini sasa sisi wazazi, hasa mama, tusiache hali ikawa mbaya zaidi, si ndio kina mama? Kina mama, naomba tujitahidi. Kina mama oye! Kina mama, naomba mtoke kwenye wimbi la kuwa mnategemea, kuwa tegemezi. Kataeni hicho kitu cha kuwa tegemezi. Najua wengi wao tuna waume, tumeolewa, lakini hujakatazwa kujitegemea. Naomba kwanza ujitambue wewe mama ndio unayeona kila kitu. Hata huyo baba akiwa anafanya kazi, utasikia saa nyingine anakwambia sina hela, mtoto ametaka ndani, si umnunulie. Sasa wewe unaitoa wapi kama humo ndani umekaa na wewe unamtizama baba? Naombeni tujitahidi tutoke kuwa tegemezi, na mtu ambaye ni bora zaidi, na rafiki ambaye ni bora zaidi, na ndugu ambaye ni bora zaidi, atakupa wavu ukavue mwenyewe, atakuletea samaki. Utapewa mpaka lini? Kinachotakiwa ni kukuongoza, pita hapa, pita hapa, utafanikiwa. Hata usipofanikiwa kama mimi, lakini huenda ukafanikiwa hata kidogo, kwa sababu watu tunazidiana. Lakini wamama, nachowaomba msikate tamaa. Unamkuta mama ana uwezo na hela ndogo tu, na mama mimi sina hela, anaanza kufanya kitu cha milioni 3, milioni 4. Haiwezi ukafanikiwa kwa design hiyo. Huwezi yoyote unayesikia ni bilionea akaanzia kwenye shilingi 100. Hakuna bilionea ambaye anafanya vizuri hajapitia kwenye shida. Leo nasikia Bakhresa alikuwa ni mshona viatu. Kingine ninachoomba kina mama, tusione aibu. Wamama tunaona aibu. Mimi nitafanya hivi watanionaje?
Tushirikiane. Tusiposhirikiana hatuwezi kufika mbali. Naomba tushirikiane, tuelekezane, aibu tuweke pembeni, kwamba mimi nafanya hichi mtu ataniona. Hapana, wewe hata kama ni karanga kauze. Sasa mama, umetoka nyumbani ulikozaliwa, umekuja Karagwe, ambapo huna chochote, unafanya chochote. Sasa mama, mimi nataka nikupe mtaji ukauze nyanya na urudi kwenu. Naomba urudi nyumbani. Kama unasema umekaa hapa huna kazi, unakaa kwa nani? Kwa nani? Unakaa kwa dada yako. Basi kama hata unakaa kwa dada yako akusikia ukae kwake, naomba uanzie hapo hapo ulipo, utafute tenga la nyanya, uuze nyanya. Mama, naomba ukafanye biashara ndogo ndogo. Nimeona una biashara ya kufanya, lakini kanijia akilini nyanya, utaweza kupanga nyanya. Na uongo kwa hali yako ulionayo, kila mtu atatamani kuja kununua kwako mama. Kwa hiyo nakusihi sana, nakusihi, naomba hela usiende kuila. Nakupa shilingi 100,000, naomba usiende kuila. Mmenielewa mama? Naomba usiende kufanyaje? Hii hela nimekupa ni ya jasho yangu, na mimi nahangaika. Kwa hiyo napenda na wewe nikuone unahangaika na hali yako. Naomba usidanganywe na mtu, naomba usitumie hii hela vibaya. Huenda Mwenyezi Mungu akinijalia siku nikirudi nikakuta zimeshaongezeka nyingi zaidi. Sawa mama? Basi wamama wa Karagwe, nashukuru sana sana sana, nawapenda sana. Karibuni Biharamulo, asante sana.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, binafsi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua, unapofanya jambo alafu ukaona limeenda vizuri na limepokelewa vizuri na watu, ni lazima umrudishie Mungu sifa na utukufu. Kwangu mimi, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Shemela, huwa na wimbo wake anasema Wagandagaza. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli wagandagaza. Nasema hivyo kwa sababu jambo ulilofanya naamini wamama wamefurahia na wameweza kupokea nasaha zako vizuri. Kwa hiyo naamini kila atakayeondoka hapa hataona kama amepoteza muda. Kuna kitu kwa kweli tumejifunza, kila mtu kwa nafasi yake. Sisi kama afisa maendeleo ya jamii huwa tumegawana kata za kulea. Kayanga hii ina afisa maendeleo ya jamii ambaye ni Juliana, tuko naye hapa, ndiye mlezi wa kata hii. Nilikuwa naomba kwa ridhaa yako hizi fedha ambazo Umezitoa kwa huyu mama, nimkabidhi kwa afisa maendeleo ya jamii kwa maana ya kusimamia hizi fedha, nikiwa na maana kwamba tufahamu anaishi wapi, tufahamu mipango yake, na sisi tuwe katika sehemu ya kusimamia kuhakikisha kwamba hizi fedha zinafanya kazi. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeanzia kumwezesha huyu mama kupitia mfuko wa wanawake na watu wenye ulemavu. Tunaruhusiwa kutoa mikopo kwa mwenye ulemavu mmoja mmoja, sio lazima awe mwanakikundi. Kwa hiyo ninaamini kama atakuwa katika nafasi ya kuanzisha huo mtaji na kwa usimamizi wa afisa maendeleo ya jamii wake akaweza kufanya vizuri, tutamweka katika utaratibu wa kuongezea mkopo ili aweze kukuza mtaji wake. Kwa hiyo niwaombe tuwaibue kama wapo watu wenye ulemavu hata katika maeneo yenu, wale sio lazima kuunda vikundi, mmoja mmoja tu anaruhusiwa kuchukua mkopo ili mradi awe na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tutaomba tulisimamie hilo na tutaendelea kukupa mrejesho wa kwamba safari uliyoianza.